Thank you, Father. Yesu, jina lako limetukuka moyoni mwangu. Yesu, jina lako limetukuka moyoni mwangu. Jina lako Yesu limetukuka. Jina lako Mwokozi limetukuka. Amen. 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 Limetukuka. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Daddy. Amen. Amen. Aha. Amen. Hallelujah. Amen. Ninaungana na malaika. Amen. Oh, amen. Usifiwe Mwokozi. Amen. Hallelujah. Amen. Kwenye machozi. Amen. Kwenye mvua. Amen. Kwenye kukosa. Amen. Hallelujah. Amen. Kwenye magonjwa. Amen. Kujibiwa maombi. Amen. Hata usipojibu. Amen. Hallelujah. Amen. Ninakusifu. Amen. Ninakupenda. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ooh, ooh, ooh. Hayandelebo sharate yabaha. Hallelujah. Oh, Rabasatelebo shanda makaya telebo shanda kata. Yandelebo shata makuti ya bakota. Andelebo shiarabahata. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. My God. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. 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 Peke yangu siwezi. Peke yangu sitoshi. Maadui ni wengi. Nishike mkono. Mbele Kuna vilima na milima, mabonde nayo ni mengi. Usipo nishika wewe, nitaishia njiani. Shalalala basetelebo shanda mata. 2021, unishike mkono Yesu, uniongoze. Asubuhi na mchana, usiku nao kwenye giza, unishike mkono ili nisianguke. Maadui wa hatima yangu ni wengi, wasionitakia mema ni wengi. Nishike mkono, nishike mkono, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Mwenye uweza ni wewe, mwenye nguvu ni wewe. Ndiyo maana ninaomba nishike mkono. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Rabasatelebo shanda makaya telebo shanda kata. Yandelebo shata makuti ya bakota. Andelebo shiarabahata. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. My God. Jesus. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Nishike mkono Yawe. Nishike mkono. Maadui wa hatma yangu ni wengi, wanaotaka kuniona naangamia ni wengi. Usipo nisaidia, wataniona nikianguka. Nishike mkono, nishike mkono, nishike wa Yesu, nishike mkono. Milima na mabonde ni mengi, nishike Yesu. Usipo nishika, nitaanguka. Asubuhi unishike na mchana unishike, hata usiku kwenye giza nishike Yesu wangu, nishike, nishike, usiniache, nishike, nishike, nishike Yesu, nishike, nishike. Adui zangu ni wengi, wasionitakia mema ni wengi. Usiponitetea wewe, nani atanisaidia? Nishike mkono Yesu, Nishike mkono, nishike mkono hadi nishike haye Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Yahweh, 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 Takatifu wa Israeli, hakuna kama wewe. Mungu mwenye nguvu ni wewe, Mungu wa uweza ni wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Mkono wako una nguvu, mkono wako unaokoa. Ndiyo maana ninaomba nishike mkono 2021, unishike mkono wangu Yesu, niongoze mahali pa usahihi. Usiniache, niongoze Bwana, niongoze Yesu. Oh, rabasakata yandeleboza. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Ayalalalabashaya. Thank you Jesus. Oh my God. Hallelujah. Amen.
Kurabasandarabase. Ishakatana moriandarabase. Shatarabayanderebos. Destiny changer. You are the destiny changer. Come and change my destiny. Destiny today. Come and change my destiny. Destiny today. Destiny changer. You are the destiny changer.
Moyoni, oh, oh, moyoni, moyoni, oh, moyoni, oh, oh, moyoni, moyoni, ah, moyoni, oh, oh, moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni, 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 oh, nimempata, oh, oh, moyoni, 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 pata Yesu, oh, moyoni, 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 oh, oh, moyoni, moyoni, nimempata, oh.
Amen.
Glory to Jesus, hallelujah.
Amen.
Usiku wa leo ni usiku wa baraka katika jina la Yesu. Mungu amekusudia kilicho chema kwa ajili ya uzao wetu na kwa ajili ya watoto wa Tanzania na Afrika na dunia nzima. Hallelujah.
Amen.
Usiku wa leo ni usiku ambao we are going to lift up our voice before the Lord, interceding for our children. Na Mungu atafanya kitu kisichokuwa cha kawaida kwenye maisha ya watoto wetu katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninakusalimu katika jina la Bwana. Ninaitwa Pastor Rose Shaboka. Ni furaha yangu kuungana pamoja nawe usiku wa leo na kuomba pamoja nawe usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pamoja nami nipo na watumishi wa Mungu mbalimbali, waimbaji, wachungaji wa madhabahu ya moto, lakini pia leo jioni tuko na Apostle Dickson Kabigumila. Hallelujah. Oh my goodness.
Hallelujah. Hallelujah.
It is going to be powerful, Apostle. This is going to be a corporate anointing. Yani unaenda kwa upako ambao I will join my anointing with your anointing. Alafu tuna Apostle Mbembela all the way from Dodoma, na tunaenda kuunganisha neema hizi tukiombea uzao wetu usiku wa leo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo popote ambapo nafuatilia maombi haya, wote mnajua ya kwamba kila Jumatano tunapokuwa tukikutanika na tukiomba, Mungu amekuwa akionekana kwa namna ambayo sio ya kawaida kabisa. Apostle, wiki iliyopita tulikuwa kwenye maombi hapa na tulikuwa tunaomba, na wakati tunaomba Roho Mtakatifu akatupa neno, Roho Mtakatifu akasema kuna mwanamke anafuatilia maombi, ana shida ya kunyonyoka nywele, na nikaitaja ile kesi, na yule mama alipiga simu kabla hatujamaliza ibada, akasema alikuwa anafuatilia maombi kutokea Mbeya na amekuwa na shida ya kunyonyoka nywele, hana kansa, hana HIV, lakini nywele zake tu zinanyonyoka kimiujiza. Akiamka asubuhi anakuta nywele ziko kitandani for no reason. Ametumia dawa, amefanya kila kitu na hajapata remedy ya ile shida, lakini tulipotamka ile situation kwenye maombi, Bwana akamponya completely. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo maombi haya usiku wa leo, Mungu yuko pamoja nasi.
Hallelujah.
Wale ambao walifuatilia wiki iliyopita ni mashahidi pia kwamba watu walikuwa wanapiga simu wanaeleza yale mambo ambayo yamewatokea. Kuna watu walikuwa wanapiga simu Apostle, wanasema wakati wanafuatilia maombi, wakati tunaomba walirushwa na nguvu za Mungu na walikuwa wanatapika. Wengine walipiga simu kutoka Dodoma, wengine walikuwa wanafuatilia kutoka Burundi, na wengine walikuwa wanafuatilia kutoka Uganda. Na tumeona Mungu akitumia ibada hizi kugusa maisha ya watu kwa namna ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiku wa leo nataka uamini pia kwamba Bwana atayagusa maisha yako katika jina la Yesu. Na Bwana atagusa uzao wako katika jina la Yesu. Yale maneno ambayo watumishi wa Mungu wataenda kuachilia katika atmosphere yataleta matokeo kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Siku nyingine Apostle, tulikuwa tunaombea hapa habari ya watoto, nikawapa testimony ya mama mmoja alikuja kanisani hapa ambaye mtoto wake alikuwa anafanya vizuri sana darasani, lakini ikatokea tu ghafla kwenye term moja mtoto akatoka kuwa namba 1 akawa namba 52. Halafu yule mtoto akawa ameota ndoto, na kwenye ile ndoto akaona amekuja kwangu kama anataka kunisalimia, nikawa kama anataka kumpakata. Halafu wakati ananisogelea akageuka akawa mnyama. Kwa hiyo I was pushing him away and then I was hugging other children. Baada ya kuota ile ndoto ndio matokeo yalipotoka, ametoka number 1 ameenda 52. Yule mama alipokuja kuniambia, automatically nikajua akili ya huyu mtoto sio ya kwake, imebadilishwa, imekuwa akili ya mnyama, imekuwa akili ya kitu kingine, sio ile akili aliyokuwa nayo. So we went into the place of prayer. Tulipoingia kwenye maombi, huyu mama akarudi akaendelea kusimamia masomo ya mtoto wake. Temu iliyofuata Apostle, mtoto akatoka namba 52 akarudi namba 4.
Glory to God.
Hallelujah. Manake hivi vitu ni vita za kiroho ambazo ni very serious. Na the devil is so serious about our children. Juzi nilikuwa naangalia angalia kwenye TikTok nikaona, nafikiri ni kwenye Instagram, nikaona kakijana ka miaka kama 12 kama 13 hivi, kakijana ka kiume kameweka hereni, kamesuka rasta, kamenyoa nyusi hivi, kanaimba kama kashoga, kamesha paka na lip shine. Nikaangalia nikasema uzao wetu unaangamia. Kama hakutakuwa na watu watakaoomba, kama hakutakuwa na watu watakaozuia uharibifu, kizazi kijacho kitaharibika.
Yes. Sawa.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, watoto wako hawatakuwa kati ya wale Ambao wataharibika in the name of Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Watoto wako hawatakuwa kati ya wale ambao watakuwa mashoga in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Watoto wako hawatakuwa kati ya wale ambao watakuwa wasagaji kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Watoto wako hawataishia jela.
Yes.
Watoto wako hawatakuwa malaya.
Yes.
Haujazalia gereza.
Amen.
Watoto wako lazima watu wa maana.
Amen.
Watoto wako lazima wafanikiwe.
Amen.
Uzao wako hautakwama.
Amen.
Uzao wako hautaishia njiani.
Amen.
Apostle, usiku wa leo tunaomba prayer point ya usiku wa leo ni uzao wangu hautakwama wala hautaishia njiani.
Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma Wafilipi sura ile ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema lile jambo ambalo Mungu amelianzisha lazima alikamilishe.
Yes. Amen.
Watoto wetu lazima wamalize shule watakazoanza, lazima wamalize vyuo vikuu, lazima wamalize mahusiano yaishe vizuri, ndoa zao ziishe vizuri, in the name of Jesus.
Amen. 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 Hallelujah.
Wakati tunaendelea kualika watu, naomba sana wewe ambao unafuatilia maombi haya sasa hivi, hebu kwa dakika hizi chache, wakati tuna Apostle Kabigumila anakusalimia, hebu endelea kualika watu watatu, wanne, 5, 6, 7, 30. Unaweza ukachukua hiyo link ukashare nao, ukawaambia watumishi wa Mungu tayari wako online, wa join na wawe tayari kuomba pamoja nasi. Wale ambao mnafuatilia kwa njia ya YouTube, tafadhali sana unaweza ukalike hiyo video, na unapo like hiyo video basi inaenda kwa watu wengi zaidi. Wale ambao mnafuatilia kwa Facebook, tafadhali sana, wale ambao mnafuatilia kwa page ya Pastor Nick Shaboka ama page ya Pastor Rose Shaboka, whatever it is, tafadhali sana unaweza ukashare hiyo video sasa. Na wale ambao mnafuatilia kwa Instagram, hebu anza kutag watu wakati Apostle anakusalimia kabla hatujaenda kwenye maombi yetu. Amen.
Amen. Mimi ni Pastor Dickson Kabigumila, lakini Pastor Rose anapenda kuniita Apostle kwa sababu mimi ni mchungaji wa wachungaji na wachungaji chini yangu ambao wanachunga matawi mengine.
Amen. Hallelujah.
Mimi ni mjomba wa New Day Church na madhabahu ya moto.
Amen. Hallelujah.
Na kwa neema ya Mungu leo nimepata nafasi ya kuonekana live pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Rose kwa ajili ya kuombea uzao wetu.
Yes. Amen. Yes.
Mimi ni baba wa familia na watoto watatu wa kuwazaa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ninaelewa umuhimu wa kuomba, kwa sababu tusipoomba kizazi kinachokuja kina changamoto sana.
Hallelujah.
Wewe ni shahidi, wewe ulioko Instagram hapa ni shahidi ya kwamba ukienda page yoyote, hata ingekuwa ya football, kwa mfano ya Simba au ya Yanga au ya msanii yote maarufu, hata kama ni habari ngumu ngumu kama miradi hayo, utakuta kuna watu wanajiuza pale na wanaweka namba kabisa, kwamba mimi ukitaka kuangalia picha zangu, ukitaka kupata video zangu, ukitaka tufanye kitu fulani, WhatsApp namba yangu ni hii.
Yes. Ah. Kabisa. Yes. Njoo inbox. Yes.
Anaweka vitu ambavyo zamani ilikuwa ni uficho, sasa hivi ni sifa, sasa hivi ni kawaida.
Aibu. Yes.
Unaweza ukaimagine kama sasa hivi watu wazima wa sasa wanafanya hivi, unafikiri kizazi kinachokuja cha watoto wako kitakuwa na hali gani?
Yes.
Miaka 15 ijayo, miaka 20 ijayo, ambako mtoto wako wa mwaka mmoja miezi 6 sasa hivi miaka 4 sasa, atakapokuwa na miaka 20 hali itakuwaje?
Yes.
Dunia inapokwenda inaendelea kutambua uovu na uharibifu kama kitu cha kawaida. Watu wanaanza kuwa na haki za kutoa mimba, haki za kuoa na kuachika, kuzaa unavyotaka. Unaweza ukaamua uzae na nani na nani usizae naye, mbegu ya nani unaitaka ikupe mimba na ipi isikupe mimba. Yaani maamuzi ya hovyo, vitu vya hovyo ambavyo havikuwahi kuwepo. Lakini kwa muda ambao bado kanisa lipo duniani na watu wanaomjua Mungu wako duniani, shetani hapaswi kushinda.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza na hadi wa 4 ya kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia. Tazama, giza litafunika watu na giza kuu litafunika kabila za watu, lakini kwako wewe mwanamke unayeomba muda huu na mwanaume uliyejoin na mume wako kuomba, Biblia inasema nuru itakuzukia wewe na utukufu wa Mungu utaonekana juu yako.
Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Anaposema nuru itakuzukia na utukufu wa Mungu utaonekana juu yako, maana yake hiyo ni exemption.
Yes.
Sio lazima usafe watakachosafa watoto wengine.
Yes.
Sio lazima upitie aibu watakayopitia watoto wengine.
Amen.
Sio lazima mwanao awe shoga.
Yes.
Sio lazima mwanao awe jambazi, awe kahaba anayejiuza.
Hallelujah.
Ndio maana Mungu amekuinulia madhabahu hii ili uombe, sio ili utazame, ili uombe.
Amen. Amen. Yes.
Na endapo utaomba, maombi huwa hayapotei.
Hallelujah.
Zaburi ya 32 mstari wa 6, maandiko yanasema basi kila mtu mtaua na kuombe wakati unapopatikana.
Ah. Ah, yes.
Hakika maji mengi yatakapofurika
Ah.
Hallelujah.
hayatakupata wewe. Maana yake kuna neema kwa anayeomba, kuna ulinzi kwa anayeomba, kuna usalama kwa anayeomba.
Oh Jesus. Yes.
Mama anayeomba ataokoa future yake.
Yes.
Mama anayeomba ataokoa uzao wake.
Hallelujah.
Mama anayeomba ataokoa ndoa yake. Mama anayeomba ataokoa hatima hadi za wajukuu.
Hallelujah.
Kwa hiyo ni wakati wa kuomba, sio wakati wa kuja na kuondoka.
Yes, yes.
Stick, kaa hapo 100%.
Mm. Hallelujah.
Imagine Mungu ametoa nafasi, sio tu Pastor Rose leo.
Mm.
Leo tupo na sisi, yupo Apostle Mbembela, wako watakatifu wa Mungu ambao hawaonekani kwenye kamera hapa.
Yes. Eh. Yes, yes.
Maana yake hata kama wewe ni mvivu wa kuomba, Mungu amekuinulia watu
Ah.
Yes,
wa
Amen.
yes, yes,
kutegemeza mikono yako
Amen.
yes, yes.
ili watoto wako washinde.
Amen.
Kwa hiyo join na sisi kwa uaminifu mwanzo mpaka mwisho.
Hallelujah. Amen.
Karibu sana.
Hallelujah. Apostle Mbembela tafadhali.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Karibu sana kwenye wakati huu mzuri wa kuweza kutengeneza hatima za familia zetu.
Mm. Amen.
Kuna kitu kimoja ningependa kukizungumza kabla ya kwenda mbali sana.
Mm.
Hatima za watu na maisha ya watu yanaamuliwa kwenye altar of prayer.
That's right.
Kwenye madhabahu ya maombi ndipo ambapo destiny za watu zinatengenezwa.
Yes.
Nilikuwa ninaangalia ni namna gani Ibrahim aliweza kutengeneza destiny ya uzao wake wote.
Yes.
Ilikuwa ni kwenye mahali pa madhabahu ya maombi.
Mm.
Kabla ya kwenda kufanya kitu chochote, Ibrahim tunamwona kitu cha kwanza cha kufanya alichokifanya ni kutengeneza madhabahu ya Bwana.
Yes.
Na alipojenga madhabahu, kwenye ile madhabahu ndipo ambapo Mungu akazungumza kwa habari ya generation.
Mm. Yes.
Akaweka covenant na familia yake yote kwenye place of prayer.
Uh-huh. Yes.
Kwa hiyo wakati huu ambao Mungu ametupa kama familia na familia za Watanzania na watu wote ambao mnatufuatilia Afrika Mashariki na kila sehemu, Mungu amekupa nafasi ya kuweza kujenga familia yako kwenye madhabahu ya maombi.
Yes. Yes. Ah. Yes.
Yes.
Unaweza ukaamua ni namna gani unataka uone familia yako miaka 10 ijayo.
Yes.
Unaweza ukapredetermine now kwamba nataka mara baada ya mimi kufa nione uzao wangu ukiwa wa namna gani, ukiwa hai.
Ah. Yes.
Ibrahim hakuona uzao wake wote, lakini aliutengeneza
Sawa.
Kwenye maombi, kwenye madhabahu.
akiwa kwenye haleluya.
Ah.
Mahali pa madhabahu, it is the place ambapo tuna determine future za uzao wetu.
Yes. Aha. Aha.
Na Mungu ametupa nafasi ya kipekee leo, Pastor Rose.
Yes.
Tumekubaliana hapa, mtumishi wa Mungu amezungumza hapa, kuna corporate anointing.
Yes.
Watu kila wametoka kila sehemu hapa wamekusanyika.
Mm.
Kuna wengine kama mtumishi wa Mungu alivyosema, tuko hapa kwa ajili ya kuinua familia za Watanzania.
Mm. Amen.
Tupo kwa ajili ya kuinua familia za watu wa Afrika Mashariki.
Ah.
Tuko kwa ajili ya kuinua familia za watu wa Afrika, kwa sababu tunataka kuona kuna kizazi kinainuka.
Yes.
Na Bwana ametuinua leo kwenye madhabahu ya maombi kwa ajili ya kuweza kucontrol future za Watanzania.
Aha. Akora bashataya. Amen. Abadabadabadabayata. Yes.
Mtumishi wa Mungu amezungumza hapa, Apostle Dickson Kabigumila amesema kitu kimoja.
Uh-huh. Eh. Eh.
Sasa hivi ukiingia kwenye mitandao utakutana na vitu vichafu.
Eh. Uh-huh.
Wale watu wamekaa wanaamua vizazi vijavyo viwaje kwa vile vitu wanavyofanya.
Sawa.
Zile ni madhabahu za shetani kumanifest kwenye kizazi.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Na sisi kama watu ambao Bwana ametupaka mafuta, ametuweka kwenye kizazi hiki kwa ajili ya kuangusha, kwa ajili ya kubomoa na kujenga madhabahu ya Bwana na kuinua kizazi ambacho kitamcha Bwana.
The name of Jesus. Yes. Yes. Amen. Amen. Mm.
Na leo Pastor Rose, Bwana amepaka mafuta juu yetu na tunakwenda kuomba rata kabayataba hale kebarata.
Tutaomba. Tutaomba. In the name of Jesus. Yes.
Haya baba.
Hallelujah.
Amen.
Apostle, wakati unazungumza kwamba Ibrahim hakuona kizazi chake chote,
My God.
Sawa.
Yeah.
lakini alikitengeneza mahali pa maombi na mahali pa madhabahu.
Yes.
Sawa.
Yes.
Na Biblia inasema Ibrahim alipokuwa anatoa fungu la 10, kitukuu chake anaitwa Lawi alikuwa kwenye viuno vyake.
Yes. Aya. Ele yakabara kwenye viuno.
Kwa hiyo
Haya, ya, ya, ya,
Hallelujah.
Lawi
ya, ya.
Yes.
akapatake ile baraka ya fungu la 10 because of what the father did,
Yes. Yes. Come on. Dit.
Sawa.
because of what we are doing today.
Aya.
Sawa.
Yes.
Kwa sababu ya tunachokifanya leo, tuta affect maisha ya wajukuu na
Matara baba baba yataba. Hallelujah.
Hallelujah.
vitukuu In the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu, Sulemani anamkosea Mungu.
Yes. Yeah.
Anachukua wanawake wa mataifa.
Ndio.
Sawa.
Anatembea nao, anawaoa, wanakuwa wake zao.
Ndio. Ndio.
Wanamgeuza, anaanza kuabudu miungu yao.
Ndio.
Ndio.
Alafu Mungu anakasirika. Mungu anamtokea Sulemani anamwambia, kwa sababu ya Daudi baba yako, because of the relationship I had with your father.
Kwa sababu ya Daudi baba yako. Hallelujah. Yes.
Kuna vitu baba alizungumza kwa habari ya exemption.
Makalaga barakosa kabaya.
Sawa.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu Sulemani alikuwa exempted because of what the father had with God.
Yeah, exempted. Hallelujah. Yes, yes, yes.
Because of the prayer the father did and made with God.
Marabaharabahataya.
Mungu anamwambia Sulemani, anamwambia kwa sababu ya Daudi baba yako, kwa sababu ya maombi yake, kwa sababu ya sadaka zake, nitakunyang'anya ufalme, lakini sitakunyang'anya ukiwa hai.
Hey. Sababu ya Daudi baba yako. Yes. Yes. Haye.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa? Na hata nitakapokunyang'anya ukiwa umekufa, bado sitakunyang'anya wote.
Makabara.
Sawa.
Anamwambia Sulemani, mtoto wako nitampa mji mmoja wa Yerusalemu.
Yeah, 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 yeah.
Sawa, sawa.
Manake ni kwamba mtoto wa Sulemani alitakiwa kuwa rais ama mfalme wa nchi nzima,
Yeah.
Sawa.
Yeah, yeah.
lakini anakuwa mkuu wa mkoa kwa sababu ya dhambi ya baba yake.
Sawa.
Back, yeah.
Kwa hiyo Sulemani, kwa sababu ya mahusiano ambayo Daudi baba yake alikuwa nao na Mungu,
Yeah, yeah,
Yeah,
Sulemani anakuwa exempted.
yeah, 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 yeah.
Sawa sawa.
sawa.
Yes.
Na kwa sababu ya dhambi ya Sulemani, mtoto wa Sulemani anaikosa ile baraka ya kuwa mfalme wa nchi nzima, anaishia kuwa mkuu wa mkoa.
Yeah.
Maana yake unachojaribu kusema hapa Pastor Rose ni kwamba yeye Sulemani alienjoy hata alipokosea kwa
Ehe.
Yeah, yeah.
sababu ya msingi wa baba.
Baba.
Yes.
Yeye hakujenga msingi wa watoto wake.
You are talking, sir.
My goodness.
Unanielewa sasa?
Yes.
Maana yake yeye alitembelea
Yeah.
Neema
madhabahu na
Ya baba.
ya baba
neema ya baba yake, ila yeye hakukaa kuchonga ili watoto wake.
wake.
Yeye alifikiri mali zinatosha.
Yes.
Yeye alifikiri nafasi alionayo ya uongozi na uzao waliotokea unatosha.
Ah, Jesus.
Yeah, yeah, yeah.
Maana yake kuna mtu unatazama hapa, inawezekana mna kila kitu na mume wako nyumbani.
Yes. Exact.
Mali zipo, watoto wanasoma international school, wanalipa mamilioni ambayo hata wanachuo hawalipi.
Ndio. Ndio.
Mm-hmm.
Lakini usipoomba, wewe mwenyewe umebebwa na maombi ya mama yako kuolewa na mtu sahihi.
Yes.
That's right.
Umebebwa na maombi ya baba yako kupata mme mzuri.
That's right.
Usipoomba wewe, historia nzuri inaishia kwako.
Yes, sir. Yeah, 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 yeah.
Kwako.
Lakini pia ni encouragement kwa waliobaki ambao walikuwa hawana mahusiano na Mungu, ya kwamba haijalishi umetokea wapi, unaweza ukaanza kumtafuta Mungu.
Hapo hapo.
Exact, sir.
Ukageuza sio maisha yako tu, ukageuza hadi ya watoto wako.
Exact, sir. Toto wako.
That's right.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo hakuna haja ya kuishi tena kwa maombi ya kubebwa. Anza kuomba na inua sasa kizazi kinachofuata, na warithishe kizazi kinachofuata Mungu wako.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, yes, yes.
Na pia kitu kingine ambacho mimi naomba niseme tu, moja kati ya changamoto tulionayo kama kanisa la Tanzania, hatujui nguvu ya madhabahu,
Amen.
Yes.
Yes.
na watumishi wa Mungu wanaogopa kuongelea utoaji, kwa sababu inaonekana ukizungumzia madhabahu wamepanga plani hapo, wanataka hela. Usijali wewe, usipotoa walishatoa babu zako kuwaunganisha na kutolewa, walishatoa babu zako kuwaunganisha na kutokuwa na ndoa.
Amen. Na mizimu ya ukoo.
Yeah, yeah, yeah.
Yaani kwa hiyo usipotoa wewe ulishatolewa. Kwa hiyo wewe acha tu, wewe singizia damu ya Yesu.
Yeah, yeah, yeah.
Kuna watu wanasema damu ya Yesu imemaliza yote.
Yes, imemaliza.
Yote.
Kama imemaliza, mbona umezalia nyumbani? Kama imemaliza, mbona uolewi?
Mbona huolewi?
Yeah, yeah, yeah.
Kama kuna kitu cha kufanya.
Hallelujah.
Kuna kuomba na kuna kujidhabihu.
Amen. Aha.
Cha kwanza ni kudhabihu roho yako kwa Bwana, awe Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Yes, sir. Yes, sir.
Amen.
Kuna kudhabihu mwili wako kwenye mifungo, maombi na kujitesa kutafuta uso wa Mungu.
Exact.
Yes.
Yes.
Lakini pia kuna mahali pa sadaka.
Exact.
Hallelujah.
Unataka utaki. Kwa sababu tusipoongea haya mambo, wewe puuza. Ona kwamba watu wanatafuta hela. Competition ni nyingi huku kwenye mitandao, sauti ni nyingi. Wahubiri maarufu wengine wanasema tumegundua tulikosea, wanarudi kusema sasa hivi hata usipotoa. Wana hela wale tayari. Watoto wao wana maendeleo. Wao wamesha, mtu anakuambia kwa mfano, naomba nizungumze kwa sababu ni nje ya topic lakini ni topic.
Exact, sir.
Mtu anakuambia kutoa zaka sio lazima. Ila yeye tayari ana ndege private jet. Tayari ana maisha makubwa, anaishi sehemu ya matajiri Marekani.
Yeah, yeah.
Mimi nafikiri toba ya kweli ingekuwa ni yeye kurudisha vitu na kuacha na kuambia wote, naomba umeshatoa kiasi gani, naanza kurudisha kama Zakayo, kama Zakayo.
Vitu vyote.
Lakini kama arudishi, maana yake kuna bias.
Kuna bias.
Wewe mtu asikuambie kuhusu sadaka. Sadaka haipokelewi na mwanadamu.
Yeah.
Maandiko yanasema kwa maana hazina ya mtu ilipo, na ni maneno ya Yesu, sio
Ilipo.
Yes.
ya Paulo wala Petro, ndipo na moyo wake
Yes. Wake.
Utakapokuwa.
utakapokuwa. Lakini pia yake anasema hazina ya mtu ilipo, Maanake sadaka sio matoleo kanisani, sio matoleo online,
Mm. Mm.
Yes.
ni hazina ya mtu kwenye uwepo wa Mungu.
Amen.
Na sio hivyo tu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Naomba nizungumzie sadaka kwa sababu ni kitu ambacho watu wana allergy nacho. Na watumishi wa Mungu wanaogopa kuongea kwa sababu watu wanahisi kwamba ukiongelea sadaka wewe hujaokoka vizuri.
Mm. Mm.
Ukiongelea hela wewe ni mpigaji.
Eh.
Sasa tumekutana hapa, mimi sijawahi kupiga mtu, kama yupo anishtaki. Ila kwa mambo ambayo yatakwamua maisha ya watu, hatuwezi kuendelea kupretend kama hatuoni. Matendo ya Mitume 10:1 hadi 3, kuna mtu hakuwa ameokoka, hakuwa na mahusiano binafsi na Yesu, hakuwa Myahudi pia.
Mm. Mm.
Alikuwa anaitwa Kornelio.
Mm.
Ila alikuwa ni mtu ambaye amejenga madhabahu ya sadaka.
Mm.
Exactly.
Anatoa sana, lakini sio kutoa tu, anaomba hata kama hamjui huyo Mungu anayemuomba.
Mm.
Matokeo yake malaika alitumwa akaja akasema sadaka zako sio peke yake na maombi yako.
Na sala zako.
Kwa hiyo sio maombi peke yake wala sio sadaka peke yake.
Na sadaka.
Mm.
Sadaka sio mbadala wa maombi wala maombi sio mbadala wa sadaka.
Sio mbadala wa sadaka.
Mungu alisema ni sadaka zimekuwa ukumbusho, alisema maombi yamekuwa ukumbusho.
Amen. Na maombi.
Ukiomba bila kutoa, maombi yanakuwa ukumbusho, ila sadaka hazipo.
Yes, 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 sir. Yes.
Na
Yote mawili lazima tubalance, na ni agano jipya.
kuna andiko linasema azikumbuke sadaka zako.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu hata sadaka huwa anazikumbuka.
Sawa.
Anazikumbuka.
Ni muhimu kuzungumza haya kwa sababu watu wameshajengewa mentality ya wizi wizi,
Amen.
Amen.
utapeli utapeli, kila mtu anamuona hivi. Sasa ili kusaidia wewe kama mama, lazima ujue cha kufanya.
Hallelujah.
Mimi naomba nizungumze tena kidogo, dakika mbili zinanitosha.
Eh.
Mimi nimetoka familia yenye watu 8.
Eh.
Mimi ni wa sita kuzaliwa.
Mm.
Mtu wa kwanza kuokoka kwenye familia nzima ni mama yetu mzazi.
Eh. Eh.
Na aliokoka mimi nikiwa tumboni kwake. Maana mimi nimezaliwa nikakuta mama, baadaye wakafuata wadogo zangu wawili akiwemo Pastor Lilian ambaye yuko off camera ila yuko hapa.
Mm.
Ni mchungaji wetu wa ABC Dodoma.
Mm.
Mimi sijawahi kuona mtu anayetoa kama mama yangu.
Mm.
Mama yangu mzazi.
Mm.
Anatoa sadaka alizonazo mfukoni, zilikuwa zikiisha anatoa vitenge, anatoa viatu. Akiona lengo la utoaji halijatimia, anasimama anasema naomba mnipige mnada mimi. Hizi subiri kidogo, subiri kidogo, subiri
Oh.
Hallelujah.
kidogo, subiri kidogo. Hizi nguo nilizovaa naomba nipigeni mnada. Nikienda nyumbani nitazituma.
Wow.
Nitazituma hizi nguo. Yaani maana yake acha nikabadilishe tu alafu zirudi kwa Bwana.
My God.
Imagine mtu anatoa mpaka anajipiga mnada nguo. Huyo ni mama yangu mzazi. Enzi hizo tukiwa wadogo, mimi nimeona mama yangu akiandaa mikutano. Mzee Krora alipokuwa akija, walikuwa ni watu wa EAGT.
Mm.
Na sisi tumetokea EAGT, ndio chimbuko letu. Mzee Krora akija, unakuta budget yote iliyoko pale, mama anasema mimi nitatoa ng'ombe wawili kwa ajili ya mkutano. Na mkienda, sisi tulipokuwa wadogo, sasa niongelee sasa kuhusu utoaji wa watoto. Sisi hatukuwahi kutoa hela ya coin wala hela ya noti ndogo. Mimi nimeanza kutoa 5,000, 10,000 nikiwa mtoto.
Mtoto. Mm.
Yaani sasa hivi nikitoa 10,000 naona aibu kwa sababu ni hela ambayo nilikuwa naitoa nikiwa sina familia. Ni hela ambayo nilikuwa naitoa bila kuwa mchungaji, tena askofu. Nasimamia wachungaji wengine.
Eh.
Natoaje 10,000 wakati hiyo hela nilikuwa naitoa kutoka kwa mama yangu kama sadaka ya kawaida.
Ukiwa mtoto.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unachokifanya wewe watoto wanakiangalia.
Hallelujah.
Mm.
Yes.
Lakini pia unawachonga wao kuwa.
Yeah, yeah, yeah.
Sisi kwetu hata yule ambaye anasuasua katika Mungu anatoa mpaka
Mm. Na nguo yake.
ni kwamba tumevamiwa na kilichomvaa mama.
Eh.
Hallelujah.
Ndio ilivyokuwa kwa Timotheo pia.
Eh.
Maandiko yanasema ilivyokuwa kwa Timotheo, kila alichokuwa nacho
Bibi
Bibi yako.
alikipata kwa bibi yake
na kwa mama.
Exactly.
Loisi na kwa mama yake Eunice.
Mm. Mm.
Maana yake wewe uliyeko hapa haupo tu kumwakilisha mtoto kuomba, haupo tu kumwakilisha mtoto kutoa, ila pia unapaswa kuwa mfano
Exactly. Yeah. Yeah.
Amen.
kuanzia kwenye prayer life yako.
Mm.
Usiombe ukiwa umejificha, ikiwezekana fungua kabisa watoto wakusikie unaomba.
Yeah, yeah, yeah.
Mm. Ah.
Lakini pia utoaji, sio wewe unatoa tu vizuri alafu watoto unawapa coin coin.
Mm.
Wapatie mkononi sadaka kubwa.
Amen.
Na kuna wakati inapaswa uwape hata sadaka. Inawezekana labda kukiwa na tukio fulani labda la ujenzi la nini, nje ya sadaka ya kawaida, mwambie tunakwenda kumjengea Mungu kanisani, kuna sadaka ya ujenzi.
Mm.
Mimi hii 50,000 hujawahi unatoaga 10,000 moja, ila chukua 5 hizi unamjengea Mungu madhabahu.
Yeah, yeah, yeah.
Hii itakulinda baadaye utakapotaka kujenga utakosa kiwanja.
Yes, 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 yes,
Ah.
Baadaye utakapotaka kuwa na nyumba hautahangaika kama sisi mwanangu.
yes, yes, yes.
Mm.
Sisi wazazi walikuwa hatushirikishi haya. Unasikia anasema mimi nimemtolea Mungu, tuna ujenzi kanisani, ila wewe ushiriki. Ila mimi nakuzoeza. Alafu tuje tuone kama Mithali 22:6 ni uongo. Mlee mtoto katika njia
Katika njia ipasayo
Njia ipasayo nawe
impasayo, naye
haiacha.
hataiacha atakapokuwa.
hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Asante sana Apostle. Na umezungumza mambo ya msingi kabisa na uzao. Sasa hapo tunajifunza, umezungumza jinsi ambavyo mama alikuwa anafanya na vile vitu vikaambukiza kwa watoto, na jinsi ambavyo ninawafahamu nyie, tumekuwa ni ndugu zetu wa karibu.
Hadi watoto, hadi wajukuu.
Yeah.
Nyie wote ni watu watoaji, ni watumishi wa Mungu.
Yes.
Apostle, Bishop hapa ni kiongozi wa makanisa, dada yake ni mchungaji, na Apostle Mbembela hapa ameoa kwenye familia yao, anaanda. Kwa hiyo unaona ni familia fulani ya kikuhani, lakini ni kwa sababu ile kitu imetoka kule kwa mama. Kuna mwanamke mmoja ambaye alisimama mahali pa maombi, mahali pa madhabahu na akatengeneza hicho kizazi.
Hallelujah. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa hicho ambacho umezungumza Apostle, tunaona kwamba uzao ni ule mwendelezo wa kile baba na mama walichoanzisha. Ule mwendelezo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 26:18, Mwanzo 26:18, unaona Biblia inasema Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye. Kwa hiyo unaona Isaka alikuwa uzao wa Ibrahim. Halafu sasa wakati wa miaka ya Ibrahim, Ibrahim alichimba visima. Sasa Ibrahim amekufa, alafu vile visima vikafukiwa. Na Biblia inasema uzao wa Ibrahim ukaja ukachimbua tena vile visima alivyokuwa amechimba. Kwa hiyo uzao wetu kumbe utaendeleza vile vitu tulivyoanzisha.
Exactly.
Kwa hiyo kama tulianzisha ibada kwenye familia, uwe na uhakika hivyo visima watoto wako watavichimbua.
Yes.
Kama tulianzisha maisha ya utoaji na mifungo, uwe na uhakika kina Isaka watachimbua.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Biblia inasema Isaka alichimbua visima ambavyo Ibrahim alikuwa amevichimba.
Yes. Yes.
Haleluya. Manake Isaka alifanya continuation ya kile ambacho baba yake alikuwa ameanza.
Yeah.
Hakukubali kile kitu cha baba kikaishia kwa baba, alienda nacho kwenye generation yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hapo unaona kwamba uzao wako unaendeleza kile baba alichoanzisha. Kwa hiyo visima ambavyo mama unachimba leo, uzao wako kina Isaka wako watachimbua, kina Isaka wako wataendeleza visima vya ibada, visima vya mifungo, visima vya utoaji, kina Isaka wataendeleza.
Yeah. Amen. Amen. Yes. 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 Yes.
Unachohitaji ni wewe kulianzisha tu.
Amen.
Anzisha ibada nyumbani, anzisha utoaji nyumbani, anzisha mifungo nyumbani, chimba hivyo visima, kina Isaka wataendeleza.
Makabarata. Makabarata. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa unaona kama uzao wa kina Isaka ungekwama, manake ile kazi nzuri ya visima ambayo Ibrahim alikuwa ameanzisha ingekwama, ingepotea.
Yes. Yeah.
Vile visima ambavyo yule baba alitoa ili kuvichimba vingekuwa vimepotea hivyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani vingekuwa vimepotea. Haleluya.
Amen.
Ukisoma Yeremia 22:30, Yeremia 22:30, Biblia inasema Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Biblia inasema huyu mtu hatafanikiwa.
Hatafanikiwa.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna wazao.
Hana watoto, hana watoto.
Kwa hiyo ina maana mafanikio yako wewe mzazi ni watoto, watoto.
Sawa.
Anasema andika habari za mtu huyu maana hatafanikiwa, maana hana watoto, hana uzao, hana urithi.
Hana.
Sio, unanielewa Apostle? Maana ni kwamba yani huyu mtu, kama Biblia ingesema andika habari za mtu kwamba atafanikiwa maana ana watoto waliofanikiwa.
Sawa.
Kwa hiyo wewe mzazi tunasema umefanikiwa kama una watoto waliofanikiwa.
Sawa.
Wewe mama tunasema umefanikiwa kama una watoto wanaoomba kama wewe.
Yes, sir.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Pastor, kule kijijini kwetu, jirani na nyumbani kwetu, kuna baba mmoja alikuwa tajiri sana. Alikuwa na pesa nyingi sana. Lakini yule baba amezaa watoto 6. Hakuna mtoto aliyemaliza sekondari. Hakuna mtoto aliyefika chuo kikuu. Wote wamezalia nyumbani, wameishia kuwa wavuta bangi. Yule baba pesa zikaja zikaisha, watoto wote wamerudi pale nyumbani. Andika habari za mtu huyu ya kwamba hatafanikiwa
Ya kwamba
Hatafanikiwa.
maana
hatakuwa na watu.
Uzao wake hana watoto.
hana watoto.
Naomba nizungumze chap chap kwa kuna kitu nimekisema kwenye hiyo Mwanzo kuhusu Isaka namna ambavyo aliweza kuchimbua visima vya baba yake.
My, come on now.
Nimejifunza kitu hiki. Moja kati ya sababu kwa nini watoto hawawezi kurithi mafanikio ya wazazi. Kwa mfano baba alikuwa tajiri, ana miradi, kwa nini akifa watoto wanatawanya kile alichokiacha mzee baada ya kukiendeleza, hata kama wao ni wengi kuliko yeye mmoja aliyetafuta?
Yes.
Nikagundua ni inategemea na spiritual pattern,
Mm-hmm.
Yeah.
hali ya kiroho.
Ya familia
Kama aliwarithisha kiroho chake, kiwe kiroho cha giza au cha Mungu.
au cha huku kwa Mungu. Mm.
Hawa watu ambao wamefanikiwa na wanaendeleza hela, labda Waarabu, sijui Waislamu, watu gani tunawasema, wao wanajitahidi, mtoto anakuwa anajua baba huwa anakwenda wapi, baba huwa anaogeshwa wapi, baba huwa anachanjwa wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo arithi mali tu, anarithi na madhabahu ya baba.
Exactly.
Mm.
Exactly.
Sasa kwa Isaka aliweza kuchimbua visima kwa sababu Ibrahim hakumwacha Isaka hivi hivi.
Yes.
Alihakikisha kila kitu anachokijua amemfundisha.
Isaka.
Unaona Mwanzo 18 mstari wa 19, Mwanzo 18:19 anasema, kwa maana nimemjua Ibrahim ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye
Yes. Yeah.
Mm.
akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Yaani kwamba Mungu aendelee kuwa consistent hata Ibrahim asipokuwepo.
Kwenye maisha ya watoto. Mm.
Kwa hiyo unataka kusustain kiwango. Nyie wewe na mume wako ni professor, professors, doctors, mnafundisha chuo, mnataka na watoto nao waanzie hapo kwenda juu.
Yeah.
Kama uko madhabahu ya moto hapa, maana yake kaza, na ikiwezekana watoto wakiwa macho omba nao.
Shikilia. Mm. Mm.
Yes.
Ukija Winning Women za mwisho wa mwezi za kama hii tunayoiendea ya Jumamosi, make sure na watoto wanakuja.
Yes. Jumamosi, yes.
Mm.
Yeah.
Mimi niwape siri, watu wanafikiri watoto ni wadogo. Kwa mfano mtoto wa kuanzia miaka 4 kwenda juu ana akili.
Ana akili.
Sisi tulipokuwa wadogo, ukienda kanisani na ukamisbehave, mama anakuchukua nje, anakuchapa, unakuja kukaa kwenye mkeka.
Mm.
Sisi tunakaa kwenye mikeka kule kanisani, hatukai kwenye mabenchi au viti.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa una miaka 3 4, lakini una akili kwamba nikimfinya mwenzangu au nikiongea kanisani ninaitwa nje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa utaki concentrate, utaconcentrate kwa sababu ya adhabu.
Mm.
Lakini katika concentrate kule unajikuta umeambulia kitu.
Mm.
Mimi watu wanashangaa neema nilionayo kwa mfano ya maandiko.
Maandiko. Mm.
Mimi ni kwa sababu hiyo.
Mm.
Mama yangu alikuwa anatufanya hivyo. Kwa hiyo ikafika mahali, kwa hiyo hata ule uwezo ambao ninao darasani na uhamishia kanisani. Kwa hiyo akisema Mathayo ngapi ngapi, Yesu akaenda Kapernaum, naishika.
Mm. Inaingia. Mm.
Kwa hiyo mwanzoni ilianza kama adhabu, baadaye ikaanza kunogewa.
Mm.
Matokeo yake ikafika mahali mimi kitabu nilichokuwa nakipenda kuliko vyote ni Biblia.
Mm.
Mimi nimeanza kusoma Biblia nikiwa na miaka 6 7, yani baada ya kujua kusoma na kuandika kitabu cha kwanza ni Biblia. Na ilifika mahali mama baada ya kuona ameshaniambukiza hiyo, akawa anasema asifanye kazi yoyote.
Mm.
Mwache asome kitabu, huyu ni mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Mwache tu asome Biblia.
Amen.
Kwa hiyo wakienda wengine kupika, mwache, kuchota maji mwache.
Mm.
Matokeo yake yametokea.
Amen.
Umekuwa askofu.
Nimekuwa.
Amen. Amen.
Umezungumza kitu Apostle, nikagundua kitu kimoja kwamba ni mambo gani yanasababisha watu wakakwama, ama ni mambo gani yanaweza kusababisha uzao wa mtu ukakwama.
Ndio. Sawa.
Umenielewa? Umezungumza kitu cha msingi sana. Ukazungumza kwa habari ya mzazi kuconnect watoto wake na ile madhabahu ambayo yeye anaitumikia.
Yes.
Sawa.
Yes.
Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 17, Mwanzo sura ya 6:17 anasema, natazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa.
Sawa.
Mstari wa 18 anasema, lakini nitafanya agano langu nawe.
Sawa.
Mungu anazungumza na Nuhu.
Yes.
Anamwambia, lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao.
Yes.
Wow.
Wewe na wanao. Wewe na wanao. Manake kwa sababu ya ule muunganiko ambao Nuhu alikuwa nao na Mungu, hata watoto wake wakaunganishwa kwenye ile deliverance.
Wake.
Hata watoto wake wakaunganishwa kwenye ule ukombozi.
Yeah.
Hawakufa sawa na watu wengine. Wakati gharika inatokea, hata watoto wa Nuhu walikuwa hawamjui Mungu ni nani.
Sawa.
Hata watoto wa Nuhu walikuwa wana mahusiano na Mungu.
Sawa.
Lakini kwa sababu baba yao alikuwa na relationship na Mungu, kwa sababu baba yao alikuwa ana madhabahu anayoitumikia.
Ndio.
Ile madhabahu haikumuokoa yeye tu, ikaokoa yeye na uzao wake, ikaokoa yeye na watoto wake.
Hallelujah.
Kumbuka wakati Lutu anatolewa Sodoma na Gomora, Biblia inasema Lutu hakutolewa peke yake.
Sawa. Ndio.
Yeah.
Biblia inasema wale malaika walioenda nyumbani kwa Lutu wakamwambia Lutu, hauna watoto na hao watoto hawana wachumba, kama wanao waingize ndani hadi wachumba,
Hadi wachumba. Kaya la baba.
Amen.
hadi wachumba, hadi waume watakaooa watoto wako wanakuwa affected, hadi wake watakaoolewa na watoto wako wanakuwa affected na madhabahu unayoitumikia kama mzazi.
Yes. Yeah. Yeah. Makarabasota.
Wale malaika wanamwambia Nuhu, watoto wako na hao watoto wako wa kike kama wana wachumba, hakikisha wanaingia ndani because of what is about to happen.
Yes.
Sasa unaweza ukaona mzazi unapokuwa na mahusiano solid na Mungu, it affects your children, it affects wale wanaowaoa watoto wako, yani ina affect yani uzao wako na familia yako yote.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo sababu ya kwanza inayosababisha watu wanakwama kwenye maisha ni kutokuwa na muunganiko thabiti na Mungu.
Hallelujah. Sawa.
Yeah.
Sawa.
Kwa sababu unaona sasa hapa watoto wa Nuhu, kama baba yao hakuwa na muunganiko na Mungu, hawa wangekwama, wasingeingia kwenye safina, wangefia pale.
Sawa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unapoharibu mahusiano na Mungu, wewe kama mzazi unahatarisha uzao wako pia.
Yeah.
Kama ambavyo ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, baraka ile inaenda mpaka kwa watoto. Uwe na uhakika ukimtumikia shetani, ubaya unaenda mpaka kwa watoto.
Yeah, sawa.
Yes.
Laana inaenda mpaka kwa watoto.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Jambo la pili, apostle, ambalo nimeona linasababisha watoto au uzao wetu kukwama, na sisi wazazi tusipolishughulikia litasababisha watoto wetu sisi watakwama ama wataishia njiani, ni kukosekana kwa misingi imara.
Sawa. Sawa.
Exact.
Kwenye msingi panapokuwa pabovu, umetupa ushuhuda wako mtumishi wa Mungu, jinsi ambavyo kule kwenye msingi mama alikutengeneza.
Sana, sana.
Kwa hiyo watu wakikuona leo wanafikiri umeibukia ukubwani.
Yeah.
Mimi nimetoka familia ya Kikatoliki.
Sawa.
Nimepokea komunio, nimepokea kipaimara, nimeenda mafundisho. Kwa hiyo hata mimi pamoja na kwamba nilipita kwenye Ukatoliki, lakini bado hata kule kule msingi ulianza kutengenezwa tangu nikiwa mdogo.
Sawa, sawa, sawa.
Yeah.
Sisi tunaelewana. Kwa hiyo wazazi lazima tuhakikishe kwenye msingi hapa. Watoto wanapokuwa, kuanzia mtoto mimba ile inapotungwa. Wengine sisi tulianza kuombea watoto hata hatujawazaa, hata hatujajua kama tutaolewa, ama hatujajua kama tutaoa, lakini tulianza kuombea uzao kwa sababu tulikuwa tunajua tunatengeneza misingi ya vizazi, tunajenga misingi ya vizazi vingi.
Sawa. Yeah.
Ukisoma Zaburi ya 11 mstari wa 3 pale, anasema kama misingi ikiharibika mwenye haki
Sawa.
Haki atafanya nini?
atafanya nini?
Amen.
Kwa hiyo shida ikishakuwa kwenye misingi, wewe mzazi unaposhindwa kujenga misingi imara ya mtoto wako kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la ibada, kwenye kumheshimu Mungu, kwenye utoaji, hata kwenye masomo pia, unapomwacha mtoto yeye ndo anaamua kama anaenda shule ama haendi, yeye ndio anaamua kama ataomba kabla ya kulala ama ataomba. Mimi pale nyumbani kwangu baba huwa akiongoza ibada, yani lazima kila mtu aombe.
Amen.
Lazima. Na baba huwa anasema kila mtu ashike Biblia na kila mtu ana mstari wake wa kusoma na kuuelezea. Yani mpaka Vanessa yule wa miaka 4 asome na aeleze. Wakati mwingine hawezi kusoma, bado ni mdogo, hawezi kueleza vizuri. Tunamsomea, tunamwambia Vanessa, elezea umeelewa nini? Kwa nini? Kwa sababu we are trying to lay a foundation.
Yeah.
We are trying to introduce God into their lives.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mithali 22:6 mtumishi wa Mungu alisema, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Yes.
Ukisoma kwenye Kiingereza anasema train a child. Train a child. Sasa mtumishi wa Mungu, train, ukiangalia kwa mfano ile train inayobeba watu.
Sawa.
Sawa sawa. Kile kichwa cha treni kile. Kile kichwa cha treni ndio huwa kinaamua yale mabehewa mengine yanaendaje. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kichwa kikiwa kinaenda hivi na mabehewa yanafuata kichwa.
La, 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 la. Sawa.
Sasa Biblia inaposema train a child, manake wewe enda katika ile njia unayotaka watoto waende.
Sawa.
Alafu watoto ni mabehewa, wao watafuata kile wanachoona wewe unafanya. Wakikuona unaomba wataomba, wakikuona unafunga watafunga. Siku moja mtoto wangu Mike akiwa na miaka 6, apostle, akaamka akaniambia, mama leo nafunga.
Ah, yeah.
6 years.
Mm-hmm.
Akaniambia, mom, I'm fasting.
Mm-hmm.
Nikamwangalia nikamwambia, Mike, you are fasting? Akaniambia, yes, I'm fasting. Nikamwambia, for how many hours? Akaniambia, for 6 hours. Mtoto akafunga for 6 hours.
Mm.
Siku moja tuko hapa kanisani kwenye maombi, Mike, tumetoka tumerudi nyumbani, Mike akaniambia, mama, wakati naomba I saw a vision.
Sawa.
Nikamwambia Mike, you saw a vision. Do you know what is a vision? Akaniambia mama, I saw a vision. Nikamwambia what did you see? Akaniambia I saw Jesus. Nikamwambia huyo, I have the video in my phone. I will show you. Nilimrekodi wakati ananieleza. Akaniambia mama, wakati naomba I saw a vision, nikamuona Yesu. Nikamwambia Yesu alikuwa anakuambia nini? Akaniambia Yesu alikuwa ananiambia nimeletwa huku duniani kupambana na nguvu za mauti. 6 years old child.
Yeah.
Nimeletwa kupambana na nguvu za mauti. Alafu kwenye ile video akawa anasema kama una mtoto ana kansa au una mtoto ana tonsils, mlete kanisani kwa Apostle Nick and Pastor Rose. Sasa nikamwambia Mike, sisi hatujasikia wakati Yesu anakusemesha. Sasa wakileta hao wagonjwa sisi tuta.
Wasipopona.
Akasema mama, waache walete, mimi nitawaombea.
Makaya barata kaba.
This is a 6 years old child.
Hallelujah. Yes.
Train up a child.
Yeah.
Yani train, Biblia imetumia neno train, manake wewe ni kichwa cha treni. Kwa hiyo haya mabehewa mengine yanafuataga kichwa kinavyoenda.
My God.
Kwa hiyo kile ambacho wewe watoto wanajifunza zaidi kwa kuona kuliko kusikia.
Sana. Sawa, sawa.
Children hear your action more than your voice. More than your voice.
Yes, yes.
Kile ambacho unakifanya kina matokeo zaidi kuliko kile unachomwambia afanye.
Yes, yes, yes.
Kuna wazazi apostle wanawaambia watoto nisikuone unakunywa hiyo, lakini yeye anakunywa bia, tena anamtuma mtoto bia na mtoto anaona. Huyu mtoto atafika umri ambao huwezi kumwambia nisikuone, na atanunua bia atakunywa mbele yako, kwa sababu na wewe ulikuwa unakunywa mbele yake.
Sawa, sawa.
Atakwama somewhere. Usiku wa leo, as we are going to pray,
Yes.
Yes.
watoto wetu hawatakwama, watoto wetu hawataishia njiani,
Amen. Amen.
Amen.
hawataishia kwenye pombe,
Amen.
Amen.
hawataishia kwenye umalaya,
Amen.
Amen.
hawataishia kwenye ushoga.
Amen.
Amen.
Kila kilicho chema watakachokianzisha watakikamilisha katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Hallelujah.
Twende
Hallelujah.
Amen.
Apostle, tuongoze kwenye maombi.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini kabisa ya kwamba kuna kitu ambacho unazidi kukipokea na umekwisha kupokea mpaka sasa. Na wakati huu tutakwenda kuomba na nitakuongoza kwenye ombi moja la msingi sana. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili nitasoma maandiko alafu then tutaenda kuomba. Anasema basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Anasema nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Sasa nataka tukamwombe Mungu kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye familia au kwenye nyumba zetu ni kama malipo ya uovu wa wazazi wetu. Kuna familia ambazo unaweza ukaona kuna vitu ambavyo watoto wanavilipia, wameingia kwenye utumwa kwa sababu ya actions za baba. Nataka nizungumze kitu kimoja. Huyu mtu alikuwa ni mtumishi na akawa sababu ya watoto wake kutaka kuingia kwenye utumwa. Maandiko yanasema Elisha alikuja kama kuwakomboa wale watoto. Na alikujaje sasa? Tunaona hapa kitu kimoja. Huyu mwanamke akasimama kama mwombezi. Mahali popote ambapo kutakuwa na mwombezi ndipo mahali penye ukombozi. Tunaona hapa kwenye mistari ambayo inaendelea, Elisha analeta ukombozi kwa njia ya mafuta yaliyokuweko kwenye nyumba ile ile mara baada ya yule mwanamke kuomba.
Aha. Aha. Yes.
Kuna kitu kimoja nataka tukamwombe Mungu wakati huu. Kila malipo ya uovu kutoka kwa baba zetu, kutoka kwenye familia zetu.
Yes. Yes.
Inawezekana kuna maisha unaishi sasa hivi, kuna hali unaipitia sasa hivi, ni kwa sababu kuna actions baba yako alizifanya.
Aha. Yes.
Aidha awe ameokoka sasa au hajaokoka, lakini kuna vitu ambavyo wewe kama mtoto unavilipia kama malipo.
Aha. Aha.
Sasa tunakwenda kumwambia Bwana Yesu sawa na neno la Mungu katika Ezekiel 18:20, roho itendayo dhambi ndiyo Atakayo kufa.
Name of Jesus. Ndio itakayokufa.
Tukamwambie Bwana katika jina la Yesu aliye hai, kila malipo ya uovu kwenye maisha yangu, kwenye ndoa zangu. Kuna watu ambao ndoa zenu wakati huu zipo kwenye crisis kwa sababu baba yako amekuwa na the same spirit, kuna ndugu zako wamekuwa na the same spirit, and you are the one paying for it. Sasa kuna kitu ambacho unaenda kumwomba Mungu sasa, ukamwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba ukanitoe kwenye malipo ya uovu kwenye familia yangu, sawa na neno lako kwenye Ezekieli, mimi sitabeba mzigo wa baba yangu.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati huu nataka tukaombe katika jina la Yesu aliye hai.
Hallelujah.
Twende kuomba katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, malipo yote ya uovu ninayafuta kwenye nyumba yangu, nayafuta kwenye familia yangu.
Watoto wangu hawatalipia dhambi ambazo hawakuzifanya.
Lakataka parataya eka lakataka ya parate elata yaka paratias alakamata labasia.
Watoto wangu hawatalipia matambiko ambayo hawakuyafanya katika jina la Yesu.
Yafute malipo yote, yafute malipo yote, futa malipo yote, futa malipo yote.
Makora basata, makora diasata, akotari basatelabaya, amandoro bosotoradadaba, yatoradabasete akora baziataradadaba, okadiaradabasataradadabayata, makora baseteleboshataba, amandoro bosotoriabasata, akoriamandoro bosotoriamanda, amandoro bosotoradadaba,
Chochote ambacho kinakuzuia kwenda kwenye hatua mpya, ambacho ni kimetoka kwenye nyumba ya baba yako, chochote ambacho kimesimama, chochote ambacho kimesimama kinakuzuia usipande hatua mpya kwenye maisha, usitoboe kwenye maisha. Alako parata kapa alakamata kaprata kapa alakamata rabasakama. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunafuta hizo laana, tunafuta hizo laana kwenye ndoa zetu, tunafuta hizo laana kwenye familia zetu. Alako paratos, alako paratos, alako paratos, alako paratos, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Tumekataa kwa jina la Yesu. Watoto wetu hawatalipia madhambi ambayo hawakufanya.
Lakamata kapalata kaposa elakaprata kapapapalata kapo elakaprakata kapalatia erata kapalakata kaprata kapo alakamata kaprata kamakata kapo elekamakata kaprakata kaparadia elekamata kaprakata kapakato erata kaprata kaparia kata alakamata kaprata kapo alakamata kapra kila kukwama alakamata lebasia.
Watoto wetu hawatalipia uovu ambao hawakufanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kabarabaya, ekabaradabaya, eradadadabaya, ariabarabadabaya, akataradabadaba. Uzao wangu hautalipia uovu ambao hawakufanya. Uzao wangu hautalipia lawama, laana ambazo hawakuzifanya kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Ombi la pili lisikilize kwenye Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 1. Maandiko yanasema basi kulikuwa na vita siku nyingi katika nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Nisikilize kitu kimoja cha msingi sana nataka niongee hapa. Unaweza ukawa katikati ya vita, katikati ya mapambano. Inawezekana ni mapambano ya familia yanaendelea kwenye nyumba yako. Hayo mapambano yanaweza yakawa sio sababu ya wewe kukwama. Maandiko yanasemaje, Pastor Rose? Yanasema kulikuwa na vita kwenye nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi, lakini in the midst of war, maandiko yanasema Daudi akaendelea kustawi. So unaweza ukafanikiwa, unaweza ukastawi katikati ya vita.
Na uzao unaweza ukafanikiwa.
Kuna vitu, kuna mtu anakuambia wewe ni mbaya, anakutamkia maneno ya kukwama, anakutamkia maneno kwenye familia yako ya kwamba mtatoboa, lakini unaweza ukabadilisha atmosphere kwa kuliamini neno la Bwana ya kwamba najua Bwana ananiwazia mema, hata katikati ya vita ninakwenda kutoboa. Nisikilize kitu kimoja kwenye Mwanzo 50:20, Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yusufu anasema nanyi kweli mlikusudia mabaya, lakini katikati ya mabaya anasema bali Mungu alikusudia mema ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Inawezekana katikati ya vita unayopitia utatoka na majibu ya taifa, utatoka na majibu ya kampuni yako, utatoka na majibu ya familia yako, utakuwa ni mbeba majibu.
Amen. Amen.
Nataka twende mbele za Bwana sasa hivi. Sema Baba, katika jina la Yesu aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu.
Sema Baba, katika jina la Yesu aliye hai, geuza kila vita, geuza kila vita iwe ustawi kwenye maisha yangu.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, geuza kila vita, geuza kila vita iwe ustawi kwenye maisha yangu, geuza kila vita iwe ustawi kwenye familia yangu, geuza kila vita iwe ustawi kwa watoto wangu, geuza kila vita iwe ustawi kwenye uzao wangu, katika jina la Yesu.
Geuza kila vita iwe ustawi kwenye familia yangu. Geuza kila vita iwe ustawi kwa watoto wangu. Geuza kila vita iwe ustawi kwenye uzao wangu, katika jina la Yesu aliye hai. Nataka paza sauti yako wakati uombe. Laka pendo kota barate Jatatarakatakapa, jatatarakatakapa, arata kapasaka yakapariasa,
Rekashakata.
Katikati ya vita mbalimbali, uzao wetu utafanikiwa, watoto wetu watafanikiwa, watastawi.
aratos keferetias, alibra katata, alakamata kaposaka.
Makora
Hatuta Hatutaangamia kwenye vita, hatutaangamia kwenye mapambano, kwa jina la Yesu aliye hai. Alato satalada elaparataka elaprato sata elatalwakatevena eria paratosa elefrekenatwa eleparatia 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 eleparatia. Unatoka na majibu, unatoka na majibu kwa jina la Yesu aliye hai. Alaka brada kabalata kapo eleka freketeke makata kaparia elata kalata kaparia elaka brada katama eleka brada makatia elebrakata kaparataka eratatatata erato komataka, kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo vita haitakuua, hiyo vita haitakuua, hiyo vita haitakuua kwa jina la Yesu. Unastawi, unastawi, unastawi katikati ya vita, unastawi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza, sura yote ya kwanza.
Yes.
Ni habari za Daudi alipokuwa amezeeka, amekuwa mtu mzima, umri umekwenda, akatafutiwa mwanamke wa kuwa anampasha joto. Lakini katika kitanda kile Daudi akamwita Bathsheba mama wa Suleiman, akamwapia akasema, nina wake wengi, nina watoto wengine wakubwa kuliko Suleiman, ila mimi nimeamua Suleiman ndiye atakayekuwa mfalme mahali pangu.
Amen.
Wakati ametoa lile tamko ya kwamba Suleiman atachukua ufalme mbele ya kaka zake wakubwa, kaka mmoja wapo aliyekuwa anafuatia baada ya Absalom anaitwa Adonia, akachukua watu wachache, akachukua watu wote wenye ushawishi, makamanda, viongozi wa kiroho, akajitawaza yeye kuwa mfalme. Mama yake na Suleiman, mwanamke, sema mwanamke, mwanamke akasikia zile habari, lakini akawa amekata tamaa, anasema nitafanyaje, hao ni wakubwa. Akatokea nabii wa Bwana, kama ambavyo Bwana ametutuma leo, wawakilishi wa Mungu. Akamwambia mwanamke, sikiliza, ukikaa kizembezembe, Adonia anachukua nafasi ya mwanao, lakini cha pili, wewe na mwanao mtauawa.
Yes.
Kwa hiyo ninakupa ushauri. Yale yote tulikuwa tunayasema ni ushauri kwako, kama ambavyo Nathan alimpa ushauri Bathsheba. Tangu tumeanza, yale tuliyoyasema, shuhuda tulizotoa ni ushauri wa namna ya kuinua familia ambayo haina matatizo. Ukishika umeokoka, ukishika hautaona machozi, hautaona shoga, hautaona kahaba wala muuza madawa ya kulevya. Bi yake sasa akamwambia, ninakupa ushauri, nenda kwa mme wako. Nenda, ukifika kwa huyo mzee wakati yuko na kabinti kana kumpasha pasha joto, mwambie yanayoendelea, mwambie Adonia amejitangazia hiki na hiki, amechukua baadhi ya watu wa muhimu influential ambao wakisema taifa litawasikia, ili waje wamtangaze kuwa mfalme, wakati wewe uliniapia ya kwamba mwanangu ndiye atakayekuwa mfalme. Kwa hiyo alipofika, wakati anaongea, nabii yule yule akuishia kumpa ushauri, akamfuata kwa sababu anasikilizwa. Akafika akamwambia mfalme, huyu akamwacha aongee, alafu imepita kama dakika moja akaingia na yeye akasema, yasikia yanayoendelea, Adonia ameshajitangazia kuwa mfalme, ameita baadhi ya watu, mimi hajaniita na watumishi wengine wa Mungu ambao unawasikiliza unawaamini, kajichagulia watu, na tusipowahi atachukua nafasi ya Suleiman. Kwa hiyo ndio yanayopanga. Alichokifanya Daudi ni kumtuma Nathan pamoja na makuhani waaminifu wengine waliokuwa wamebaki, akawaambia, chukua mnyama wangu ambaye wanampanda mimi, mpandisheni Suleiman, alafu miminieni mafuta, alafu pita kila mahali, natangaza Suleiman ndiye mfalme, Suleiman ndiye mfalme, Suleiman ndiye mfalme. Usiku wa leo tuna kwenye hiyo habari kuna prayer point tatu ambazo tutaomba kwa dakika mbili mbili. Ya kwanza ni kila jambo jema, kila hatima njema iliyoandikwa kwa ajili ya mwanangu haitachukuliwa na mtu yoyote kwenye maisha haya, nikiwa hai au nikiwa sipo. Hakuna atakayechukua mahali pa wanangu kwenye mafanikio. Sema Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo, kwa mamlaka ya neno lako tunaweka mkataba rohoni ambao hautavunjika kwa nguvu ya neno lako, ya kwamba hatainuka mtu akachukua mahali pa wanangu kwenye mafanikio.
Pa wanangu kwenye mafanikio.
Hatainuka mtu akachukua mahali pa wanangu kwenye mafanikio.
Hatainuka mtu akachukua mahali pa wanangu kwenye mafanikio.
Omba katika jina la Yesu aliye hai.
Kila ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya mwanangu hakuna atakayekichukua.
Kale kosaketa karababa yakatelaka baraketa paroskata rakidaha lakokoba rahaha shakekata paroskadaya ligara anteka parata talaga baraa sakaa paa yakaa rokoko aa shiaka rea ata
Kila lililo jema lililoandaliwa kwa ajili ya wanangu, waliloandikiwa watoto wangu, hakuna atakayewanyang'anya, hakuna atakayechukua nafasi ya wanangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makori baya akori amande azika paya abare dabaya akori mando kati itarabaya tela ebarada badabadabaya ekabarada dadabazagaba ekaria badabadabayata. Chochote kilichochema walichoandikiwa watoto wangu kitawafuata, kitawafuata, kitawafuata. Hakuna ambaye atawanyang'anya, hakuna ambaye atakichukua. Agabaradadabaya ekaradadabaya akotaridabaya arebadabadabaya atariadabazagaba ebaradabadabaya orabababaya.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Nafasi ya watoto wangu haitachukuliwa in Jesus name.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Jambo la pili ni Mungu awainulie wanao. Ombi la pili, Mungu awainulie watu wenye uchungu. Mungu akuinulie watu wenye uchungu watakaosimama mahali pa msaada ili wanao wapate haki zao.
Amen.
Destiny helpers kwa watoto.
Amen.
Kwa sababu Nathan asingelitokea, ilikuwa imetoka hiyo. Mungu ana watu wazuri bado duniani ambao watakuwepo hata dunia ikiharibika kiasi gani, ambao wanaweza kumshika mtoto wako mkono wakati anatafuta kazi, ambao atamsaidia mtoto wako wakati anatafuta tenda, ambao atamsaidia mtoto wako wakati anataka kufanya malengo na ndoto zake.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Lakini wakati naongea hapa nimekumbuka kwamba hata wewe ni mtoto wa mtu.
Amen.
Haya maombi sio kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili yako.
Amen.
Tunapoomba hapa, maana yake lile lilotangulia tayari Mungu amegeuza kila kitu. Kila aliyekuwa amekaa mahali pako, unaweza ukashangaa wiki inayofuata unaitwa kuchukua nafasi ya mtu.
Amen.
Unaitwa kwenye kazi ambayo hujaomba interview.
Amen.
Kwa sababu tayari Bwana amefanya. Kama ulivyomwombea mwanao, Bwana amekukumbuka na wewe.
Amen.
Lakini tunapoomba ile la pili kwamba Bwana ainue watu, ndio atawainua kwa ajili ya watoto wako hata wakati haupo.
Amen.
Lakini pia na wewe anakwenda kuinulia watu.
Amen.
Kwa sababu mtu aliyeinuka kutetea hatima ya Suleiman hakuwa rais wa nchi, hakuwa mwanasiasa, wala hakuwa ndugu wa familia, lakini kubwa zaidi alikuwa mtumishi wa Mungu.
Yes. Wala hakuwa ndugu yake. Mtumishi wa Mungu.
Usiku wa leo tumesimama hapa kama
Yeah.
Kwa jina la Yesu.
watumishi wa Mungu kutetea kesho yako, kutetea kesho ya watoto wako.
Amen. Amen.
Unapoomba na sisi, Bwana anainua watu kwa ajili yako na watu kwa ajili ya watoto wako.
Amen. Hallelujah. Amen.
Tuombe katika jina la Yesu aliye hai. Laketa belia gada lika kosa kita la baraha nikata nikata lekaba zagaga liaga lia paraha rakaketa salia zara
Inua kina Nathan kwa ajili ya watoto wangu. Inua watu kwa ajili ya watoto wangu Bwana. Hata nitakapokuwa sipo, inua watu wa kuwasaidia, inua watu wa kuwataja, inua watu wa kuwainua katika jina la Yesu. Inua watu wa kuwataja mahali pa wakuu, inua watu wa kuwataja in the corridors of power.
zara zara lia gadaga lia gagaga baba
Inua kina Nathan ya Bwana kwa ajili ya uzao wangu katika jina la Yesu.
lia baba
Andaa watu watakaosaidia uzao wangu kwa jina la Yesu. Inua watu watakaosaidia maisha yetu. Abarabadabadabayeteredededebezagaba abaradabazagabagadabayataradabaya ekabaradabadabadabayata. Watoto wangu hawatakosa msaada, watoto wangu hawatakosa msaada, uzao wangu hawatakosa msaada.
Yes. Wanapata msaada.
Amandoria basetelaba ebaradabazagabagadebayata.
In Jesus' name.
Amen.
Ombi la mwisho ambalo in fact halikuhusu sana, litatuhusu sisi kutamka, wewe utasema amen tu koriko.
Amen.
Ukisoma hiyo habari vizuri, Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza nzima isome tu kama reference. Utaona wakati anatiwa mafuta Suleimani sasa ili achukue nafasi yake, watumishi wa Mungu walitamka maneno hayo, walisema utakuwa bora kuliko baba yako, utakuwa mfalme mwenye matokeo kuliko baba yako.
Amen. Amen.
Na ukiangalia vizuri kwa haraka, kwa mantiki ya matokeo, Suleiman alikuwa bora kuliko baba yake.
Yes. Yes.
Yeye ni mfalme ambaye hakupigana vita hata moja, aliresti.
Hata moja.
Yes.
Biblia inasema Mungu akamstarehesha pande zote.
Pande zote.
Lakini bi yake alikuwa ni mfalme aliyefanikiwa kufanya miradi maendeleo kuliko Daudi. Lakini pia yeye kama alikuwa na uchumi mkubwa, kama itosha alikuwa na hekima kuliko watu wote wakati huo.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaona matamko aliyosema watumishi wa Mungu juu ya Suleiman Sio tu kwamba yalirestore anachopaswa kupata, ila yalipangilia hatima yake.
Yes.
Usiku wa leo mimi kwa dakika moja atatamka Mbembela na atamalizia mama wakati anahitimisha.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Naomba nianze mimi.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, uzao wako hautaomba.
Yes. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, uzao wako hautakutia aibu.
Amen. Amen.
Hautakuwa na watoto wa kuzalia nyumbani.
Amen.
Hautakuwa na watoto wa kuolewa bila ndoa.
Amen.
Hautakuwa na watoto wa kunyongwa au kuuawa na watu wakatili.
Yes.
Amen.
Hautazika watoto wako kabla yako.
Amen.
Hautaona aibu wala msiba wa wanao.
Jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Yale uliyopitia wewe hayatajirudia kwenye kizazi kinachofuata.
Amen.
Amen.
Fedhea uliyopitia wewe haitajirudia kwa wanao.
Amen.
Amen.
Mahali uliposhindwa watashinda.
Amen.
Amen.
Mahali ulipokwama watavuka.
Amen.
Mahali ulipositasita watachukua hatua.
Amen.
Amen.
Mahali ambako kufika watavunja rekodi.
Amen.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Thank you, Jesus.
Amen. Baba, katika jina la Yesu.
Yes.
Katika jina la Yesu ali hai.
Amen.
Katika jina la Yesu ali hai.
Hallelujah.
Tunakubaliana leo.
Amen.
Tunakubaliana leo.
Hallelujah.
Kama watumishi wa Bwana kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu, nuru yako ikatokeze.
Amen.
Nuru yako ikatokeze.
Hallelujah.
Nuru ya familia yako ikatokeze.
Amen.
Familia yako ikang'ae.
Hallelujah.
Familia yako ikang'ae.
Hallelujah.
Familia yako ikang'ae.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Madhabahu zote za giza zilizo kinyume na familia yako katika jina la Yesu aliye hai zinaangushwa leo.
Amen. Amen. Hallelujah.
Zinaangushwa leo.
Hallelujah.
Zinaangushwa leo.
Amen.
Madhabahu za uchawi zilizo kinyume na familia yako zinaangushwa leo.
Ah. Amen.
Zinaangushwa leo. Kila mtu mwenye nguvu anayekamata familia, anayeitesa familia yako, aliyeko kwenye familia yako, ambaye anatoka nje ya familia yako, aliyeko nje ya nchi yako, katika jina la Yesu aliye hai, anaangushwa huyo mtu mwenye nguvu, anaangushwa huyo mtu mwenye nguvu katika jina la Yesu aliye hai.
Name of Jesus. In the name of Jesus. Name of Amen.
Unang'aa kwa jina la Yesu, unang'aa kwa jina la Yesu, unang'aa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Ninatangaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila farao anayefuatilia maisha ya watoto wako anaanguka usiku wa leo.
Amen.
Kila farao anayefuatilia uzao wako ameshindwa usiku wa leo.
Amen.
Kila farao wa magonjwa, farao wa kushindwa, farao wa tabia mbaya, farao wa kukataa ibada, usiku wa leo tunamwangusha, tunamsaga tikitiki, tunamzamisha kwenye bahari kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. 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 Amen.
Kila farao aliyeapa ya kwamba uzao wako hawataliona jua, hawataona utele, hawataona mafanikio, tunatangaza kwa jina la Yesu, kitamrudia yeye na uzao wake kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Amen. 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 Amen.
Kama ambavyo ile mauti Farao aliikusudia kwa wana wa Israeli ilirudi kwa mzaliwa wake wa kwanza, ndivyo itakavyokuwa kwa kila Farao, kwa kila mchawi, kwa kila mganga, kwa kila mtu mbaya anayefuatilia maisha ya watoto wako, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. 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 Yes. Yes. Amen.
Kila kamba waliofungwa ili kuwarudisha nyuma, ili kuwazuia wasiendelee, ili kuwakwamisha, usiku wa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaikata, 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 tunaikata kila kamba za mauti kwenye mikono na miguu ya watoto wako usiku wa leo zimekatwa, zimekatwa, zimekatwa.
Yes. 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 Amen. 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 Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Kila ajali iliyoandaliwa kwa ajili yao tunaiterminate, tunaiterminate, tunaiterminate kila kaburi lililochimbwa ili kuwazika kabla ya wakati.
Yes. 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 Amen. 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 Yes. Amen. Amen. Amen.
Usiku wa leo kwa zege ya damu ya Yesu tunafukia, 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 tunafukia.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Yeyote ambaye anachimba mashimo kwa ajili ya watoto wako atatumbukia yeye na uzao wake kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Kama vile ambavyo nyumba ya Yokebed, mama yake Musa, ikamtoa Musa kiongozi wa Israeli, ikamtoa Haruni kuhani, ikamtoa na Miriam yule nabii.
Yes. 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 Yes.
Ndivyo navyotangaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Nyumba yako itatoa wakuu, nyumba yako itatoa wakuu, nyumba yako itatoa viongozi, nyumba yako haitatoa hohehahe.
Amen. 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 Amen.
Watoto wako hawatakuwa watu wa hivi hivi.
Yes.
Tumekataa kwa jina la Yesu, tumekataa kwa jina la Yesu, tumekataa kwa jina la
Amen. Amen.
Amen.
Tunawainua watoto wako mbele za Bwana, tunawafunga kwenye madhabahu, hawataiacha njia ya Bwana.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu ata remote control maisha yao, hawatatoka nje ya kusudi, hawatatoka nje ya msitari.
Amen. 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 Amen.
Na yeyote aliyetumwa, kama yule mwanamke ambaye alitumwa kwenye familia ile akaua vijana wale 7, kwa sababu kila aliyekuwa anamuoa alikuwa anakufa.
Yes. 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 Yes.
Yeyote ambaye adui amemuandaa ili kumtuma kwenye maisha ya watoto wako, ili kuangamiza maisha ya watoto wako, ili kuvuruga tabia zao, ili kuwafanya wasiwe na focus, ili kuwapotezea concentration, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Back to sender.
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 Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Kila Herode anayetaka kuzimisha nyota ya watoto wako, die by fire.
Yes. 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 Amen.
Die by fire.
Amen.
Die by fire.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Ninashika tumbo langu la uzazi.
Yataba.
Ninashika tumbo langu la uzazi.
Makayada Yes.
Ninawakilisha wamama wote. Ninashika na maziwa yangu.
Makayada.
Watoto walionyonya maziwa haya, watoto waliokaa kwenye matumbo haya, hawatakuwa majambazi, hawatakuwa malaya, hawataishia jela, hawatakuwa wasagaji, hawatakuwa mashoga, hawatakuwa walevi, hawatashindwa kumaliza shule, hawatakosa kazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Makayada. Makayada. In the name of Jesus. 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 Amen. Amen. Amen.
Matumbo haya yakawadai, maziwa walionyonya yawadai, in the mighty name of Jesus.
Yes. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Uzao wako umebarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ambaye unafuatilia maombi haya na ni mgonjwa, tunapoinua mikono yetu kuelekea screen, nguvu za Mungu zinakugusa hapo ulipo.
Kabarakatabalahate. Ratakabalata kaprota kapapapose.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Rabasakaya.
Kila nguvu za giza zilizofunga maisha yako, tunaamuru ziachie.
Rekete brata kapa. Ramakata yata tarata. Kwa jina la Yesu.
Tunaamuru ziachie.
Kwa jina la Yesu.
Tunaamuru ziachie.
Kwa jina la Yesu.
Tunaamuru ziachie.
Kwa jina la Yesu.
Wewe pepo wewe, achia maisha hayo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia mama huyo.
Shatata. Kwa jina la Yesu.
Achia msichana huyo. Achia familia hiyo kwa jina la Yesu.
Ratakabos. Amen.
Kila ugonjwa achia sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila maumivu achia sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila confusion achia sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In Jesus name.
Thank you, Lord.
Hallelujah. Apostle,
Yes.
tunapoenda kutoa sadaka, hebu watamkie neno watumishi wa Mungu wanaoenda kutoa sadaka yao maalum kwa ajili ya uzao wao. Go ahead, man of God, and speak a word over their lives in the name of Jesus.
Kabla sijatamka neno kwa ajili ya utoaji, ninakusii kama ambavyo imagine hapa kwa saa moja umepata kitu cha ajabu. Weekend hii Mungu ametutengenezea muda mwingi wa kuomba zaidi ya tulivyoomba kupitia kongamano inaitwa Winning Women International Convention.
Yes.
Linafanyika Ubungo Plaza. Hii ni nafasi kubwa. Imagine kuanzia saa 3 mpaka 12 jioni. Tutarekebisha mangapi? Tutageuza mangapi? Tutafuta machozi kiasi gani ambayo tumelia na ambayo wangelia watoto wetu. Sasa kama hili limekubariki, hili limekujenga, imagine siku yote ya Jumamosi, siku yote ya Jumapili. Maana yangu ni kwamba usikose wewe, lakini mama yako asikose.
Amen.
Unaweza ukawa wewe uko salama, lakini kuna vitu bado vimekaa. Madhabahu ni mama yako, madhabahu ni dada yako mkubwa, madhabahu ni mdogo wenu wa mwisho. Kwa kama una ndugu yeyote wa kike ambaye unaweza ukamhamasisha na ukamsukuma ukamtumia hata nauli ukampushi aje, kama uko nje ya Tanzania, lakini ila kama uko Tanzania, uko Dodoma, sijui uko Morogoro, uko Mwanza, flight unaweza kulipia haiwezi kulingana na destiny. Hakuna hela ambayo inalingana na hatima. Biblia inasema mtu atoe nini badala ya nafsi yake. Hauna hela ambayo inaweza ikalingana na wewe kuja kubadilisha hatima yako. Mungu atengenezi haya makongamano mara kwa mara. Ili kongamano linafanyika mara moja kwa mwaka. Ikitoka hapa ni mpaka Julai 2023 kama Yesu atakuwa hajarudi.
Amen.
Kwa hiyo maana yake unaweza ukaimagine ukikosa umetia aibu. Ukikosa umeharibu mengi. Biblia inasema mkosaji mmoja huharibu mema mengi. Mkosaji mmoja anaweza akaa ni wewe. Kwa hiyo maana yake usikose wewe mwanamke, lakini pia ninakuomba kama ambavyo watu tunasambaza za clip za nyimbo, unaweka status, unafanya nini, tunachukua vichekesho unaweka tu pale. Kwa nini usichukue matangazo ukasema kuanzia leo usiku tena usiku naweka status. Ikitoka naongeza tena, narudisha, ikisha tunaweka tena. Natuma kwenye kila group hata kama waruhusu, alafu naomba msamaha nikiwa nimeshatuma.
Tufanye vurugu ili maelfu ya wanawake
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
ambao wamebeba kesho za watu wafike kwenye hili tukio.
Amen.
Sasa tuombe kwa ajili ya matoleo.
Amen. Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya dada yangu, mama yangu, mtu wa thamani huyu ambaye tulikuwa tunaomba naye.
Asante Yesu. Yes, yes.
Usiku wa leo tunainua uzao wake mbele zako na tumetamka mengi na yametokea.
Ah.
Neno lako ni halisi na neno lako ni amina.
Yes, Lord. Hallelujah.
Asante kwa sababu tumetangaza mwisho tokea mwanzo.
Yes.
Na kama ishara ya kuheshimu tulichokifanya, tunakuja mbele zako na matoleo.
Hallelujah.
Zaburi ya 50 mstari wa 5 nasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu walioingia agano na mimi kwa njia ya dhabihu. Usiku huu kuna mtu anakuinulia dhabihu.
Amen.
Dhabihu ni tofauti na sadaka. Dhabihu ni ile ambayo ina uzito kwako. Dhabihu ni ile ambayo ina maana mno kwako.
Hallelujah. Yes, yes.
Usiku huu mwanamke mmoja anakuinulia sadaka yenye maana mno kwake, sadaka yenye uzito.
Amen. Oh, yes.
Hawezi kununua nguvu zako, hawezi kununua utendaji wako, lakini anaweza akaonesha kutoka nje, kama yule mjane aliyetoa senti 2 za mwisho.
Ah. Yes. Ah.
Kwa sababu alitoa 100% ya alichonacho, mbingu zilimkubali.
Amen.
Ingawa wengi walitoa kwa nje namba kubwa, ila yeye alitoa kilicho cha muhimu mno kwake. Usiku wa leo mwanamke mmoja anapoinua madhabahu ya sadaka, anapokujengea madhabahu kwa sadaka yake, kwa ajili yake na uzao wake, Bwana ninaomba uikubali. Badilisha biashara yake, ponya ndoa yake, ponya uzao wake, ponya vurugu zinazoendelea ofisini kwake, komesha machozi yanayoendelea, mume wake aliyemtelekeza arudi, watoto waliokuwa hawaelewi darasani waanze kufaulu, kila aibu iondoke.
Asante Yesu. Yes, Lord. Amen. Amen. Yes. Amen. Ah. Amen. Amen.
Jibu kwa moto Bwana, katika jina la Yesu, na imekuwa tayari.
Hallelujah.
Amen.
Amen. In Jesus name.
Amen.
Hallelujah. Basi wakati unaweza ukaendelea kutoa sadaka yako kwa namba ambazo ziko hapo kwenye screen, lakini pia wakati unatoa sadaka, kama kuna kitu kimetokea wakati wa maombi, tafadhali hebu tupigie simu, tungependa kusikia kile kitu ambacho Bwana amefanya. Just call us, tupigie kama kuna kitu kimetokea wakati tunaomba, labda nguvu za Mungu zilikugusa mahali ama uliguswa ama kuna kitu kilikuwa kinaendelea wakati wa maombi, tafadhali sana, ni wakati sasa unaweza ukatupigia simu ukatuambia kile kitu ambacho kimetokea. Lakini pia wakati tunaendelea kutoa sadaka, Mungu awabariki wale ambao mnatoa. Nikukumbushe tu kwamba hii ni madhabahu ya moto inayoongozwa na watumishi wa Mungu Pastor Nick, Apostle Nick and Pastor Rose Shaboka. Lakini usiku wa leo tulikuwa na neema ya kuwa na watumishi wa Mungu wakuu katika taifa hili ambao Bwana amewainua kwa kizazi hiki. Tulikuwa na Apostle Mbembela kutoka pale Dodoma, lakini tulikuwa na Bishop Kabigumila, sisi tumezoea kumuita Apostle, ndugu yetu katika Bwana, na tulikuwa naye, na yeye ni kiongozi mkuu wa makanisa ya ABC Global na ana makanisa karibu 13 sasa, na yeye ni kiongozi wa makanisa hayo. Naamini umebarikiwa kabisa na kile kitu ambacho kimeendelea mahali hapa. Nikukumbushe madhabahu ya moto Morning Glory kila siku saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi. Mtumishi wa Mungu baba yetu na kiongozi wa huduma hii Apostle Nick Shaboka, ambaye leo nimemwakilisha na nimetembea katika neema iliyoko kwenye maisha yake, atakuwa akikuhudumia na Mungu atamtumia kesho asubuhi. Usikose maombi. Hebu tusikie, kuna mtu anapiga simu hapa, punguza keyboard. Hello.
Yesu asifiwe mama.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amen. Naitwa Jacqueline.
Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Dar es Salaam Makumbusho.
Ongeza sauti kidogo. Nini kimetokea wakati wa maombi?
Napiga simu kutoka Makumbusho. Wakati unaomba pale ulivyosema Farao kutopenda ibada atuachie, nilisikia ni nguvu ya Mungu imenishika.
Oh my goodness, this is powerful. Hallelujah. Nguvu za Roho Mtakatifu.
Bado nguvu ya Mungu iko juu yake.
Jesus, yes, yes. Apostle Kabigumila, can you just release a word? Achilia neno kwake.
Ninacho kuomba, kwa sababu Bwana amekugusa wewe kwa niaba ya wengine, lakini pointi ya msingi, usiache kunena kwa lugha. Hata hapo unaweza ukakata ukaendelea kuomba mpaka utakapochoka, maana huu ni usiku huko kazini au wala kokote.
Amen. Amen.
Endelea kuomba. Bwana Yesu, ninaomba roho ya neema na maombi iliyodondoka juu yake
Yes, yes, yes.
Amen.
idondoke kwa ndugu zake wote, iende kwa watu wote ambao wanatokea kwenye familia, hata wale waliokuwa wameshindikana, wamekatiwa tamaa, nguvu za Mungu zishuke juu yao.
Amen. Amen. Yes, Lord. Amen.
Amen.
Na yeyote ambaye ndugu yako au nyumbani kwenu roho ya ibada imekauka,
Yes.
Yes.
kama Bwana aliyofanya kwa huyu, nguvu za Roho Mtakatifu zije juu yenu.
Yes.
Na
Amen.
Amen.
yeyote ambaye alikuwa hajawahi kunena kwa lugha, pokea kipawa cha
Yes.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu.
Amen.
Pokea Roho Mtakatifu kwa
Amen.
Amen.
uliko, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
Asante Yesu kwa kurudisha roho ya ibada katika familia zetu na taifa letu.
Amen. Hallelujah.
Utukufu ni wako Bwana.
Amen. Mungu akubariki, endelea kububujika tu katika bubujiko hilo la Roho Mtakatifu in Jesus name. Kama kuna mwingine naona missed calls za kutosha hapa.
Amen.
Wakati tunapokea hiyo simu, kuna simu zilikuwa zinapigwa lakini tukawa tunashindwa kupokea.
Sawa.
Tafadhali kama kuna kitu Mungu amekufanyia wakati tunaendelea kutoa sadaka zetu, kama kuna kitu Mungu amekufanyia wakati wa maombi, tafadhali sana tupige. Huyu alikuwa anafuatilia kutoka Makumbusho, mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Hapa tuko Mbezi Beach.
Sawa.
Mbezi Beach na Makumbusho ni mbali sana.
Ni pua na mdomo.
Ni
Pua na mdomo.
yani sio karibu hivyo. Lakini Biblia, yani nguvu ya Mungu imemgusa huko alipo.
Sawa, sawa, sawa.
And then ameanza kunena kwa lugha and she is flowing in the spirit.
Sawa.
Watu wengine unajua hivi vitu apostle, watu wanafikiri watu wanafikiri kwamba ni gimmicks.
Watu wanafikiri ni utani. Au ni watu wanatengeneza.
Yeah, lakini mtu yuko Makumbusho, sisi tuko Mbezi Beach.
Tangia hapo pastor, nani ambaye ana muda wa kuchezea? Muda tungekuwa tumelala, muda tunafanya shughuli zetu. Kama tunapoteza tu hapa tunatoka jasho bure. Wakati hatuna uhakika kama Mungu atafanya.
Atafanya, yes.
No, haiwezekani.
Amen. Tafadhali sana kama kuna mwingine unataka kutupigia simu na utuambie kile kitu ambacho Bwana amefanya, basi tunasubiri simu yako angalau simu moja mbili, halafu tutakuwa tunakuaga. Tunakutakia usiku mwema. Kumbuka kesho asubuhi 12 asubuhi Apostle Nick Shaboka pamoja na watumishi wa Mungu tutakuwa studio tukiomba pamoja na wewe. Lakini wiki ijayo Jumatano pia tutakuwa Channel 10 kuanzia saa 4 usiku. Siku ya Jumatano tutakuwa tuna maombi haya kuanzia saa 3 mpaka saa 4 kamili, halafu kuanzia saa 4 kamili unaingia Channel 10 unafuatilia maombi na Mungu akubariki. Hallelujah. Amen. Naona Pastor Patrick unaweza ukatupa kawimbo while we are waiting for one call at least. Tunataka kusikia kile kitu ambacho Bwana amefanya. Angalau tukipata simu nyingine moja, tayari tumesikia simu kutoka Makumbusho ya yale mambo ambayo Bwana amefanya, na Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Amen.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Ombaji na ukusifu watakatifu, twakuabudu mfalme, umeinuliwa juu, umeinuliwa. Oh, umeinuliwa,
Umeinuliwa juu,
oh, ombaji na ukusifu, twakuabudu mfalme.
watakatifu mfalme umeinuliwa juu,
Oh Baba umeinuliwa,
umeinuliwa, umeinuliwa,
oh, umeinuliwa.
umeinuliwa juu.
Oh, uumbaji na ukusifu, twakuabudu mfalme, inuliwa juu.
Uumbaji na watakatifu mfalme umeinuliwa juu.
Hallelujah. Amen. Kama ambavyo Apostle amesema, Jumamosi na Jumapili ya wiki hii tuna kongamano letu la kimataifa la wanawake. Tutafanyia pale Ubungo Plaza. Nimeona Apostle watu wananiuliza ni bure ama kuna kiingilio.
Yeah.
Kuna watu tayari Mungu amegusa mioyo yao na wametoa kwa ajili ya kazi ile. Kwa hiyo njoo na notebook yako na Biblia yako na nauli yako na sadaka yako na moyo wako tayari kupokea.
Sawa.
Hakuna kiingilio chochote. Mungu anakubariki. Kuna simu moja inaingia hapa. Hello.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Asante, naitwa Veneranda
Unapiga simu kutoka wapi Veneranda?
Kijitonyama.
Ndiyo. Nini kimetokea wakati wa maombi?
Mara nyingi nimekuwa nikiomba, nasikia kama shingo yangu inazunguka non-stop,
Yes.
lakini leo nimesali imezunguka non-stop na baadaye ikaachia na maumivu kwenye shingo nikasikia yameachia.
Oh, hallelujah. Amen. Amen. Apostle, can you just speak a word?
Amen. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka uponyaji ulioupokea uwe permanent kwako
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeyote ambaye atakusudia kuja kuiba muujiza wako, katika jina la Yesu Bwana akamkemee
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Na yeyote ambaye umepokea muujiza mahali ulipo, katika jina la Yesu muujiza wako ukawe permanent katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen. Basi tunamshukuru Mungu. Wale ambao bado mnajaribu kupiga simu, nitaomba mtuandikie huo ushuhuda kwenye SMS. Mungu awabariki sana kwa kuomba pamoja nasi usiku wa leo. Neema ya Bwana ikawafunike in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Apostle, can you just bless the people and then tutakuwa tunamaliza na kuaga.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana akakuangazie nuru za uso wake na kukupa amani.
Yes.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana akakupe neema ya maongezeko katika kila eneo la maisha yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana akaijaze meza yako kwa vitu vitamu na vitu rojorojo na vitu vya mafuta
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
katika jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu.
Mifuko yako isipungukiwe kwa fedha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Oh, yes.
Nuru za Bwana zikawe juu yako, juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu ya kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Amen.
Umebarikiwa.
Hallelujah. Amen. Wakati kuna simu hii amejaribu sana kupiga. Hello.
Hello, Pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Ana, napiga simu kutoka Arusha.
Karibu.
Asante. Wakati maombi yanaendelea, niliona nguvu za Mungu zinanijilia. Nilikuwa nimempakata mtoto, nikahisi hali ya tofauti. Wakati tunaendelea kuomba, ukasema maombi haya tunayoyaomba sio kwa watoto wetu tu, pia na kwetu pia yanafanya kazi. Nikasikia uwepo wa Mungu kwa sababu jana wakati Pastor Nick akiwa anahubiri anasema kwamba watu wa kutubebea misalaba, jana kuamkia leo nikaonyeshwa mtu amebeba jeneza lililochakaa anasukuma na baskeli. Yes, amebeba jeneza lililochakaa linasukumwa na baskeli. Nikataka kujaribu kumuuliza unalipeleka wapi, ndoto ikakatika.
Okay, kwa hiyo kilichotokea sasa leo ni nini wakati tunaomba?
Kilichotokea, nimeona nguvu za tofauti kwangu kwa kweli. Nimeona nguvu ya tofauti.
Amen, amen. Nguvu za Mungu zimemgusa Arusha.
Na kuna connection, namshukuru Mungu na neema ya kutafsiri ndoto. Hichi alichokuwa na kiota, alichokisikiliza kwenye neno wakati mtumishi wa Mungu Pastor Nick anaongea, ndo ambacho Mungu alimuonesha Mungu atakachokwenda kufanya kwenye familia yao. Ili jeneza lililochakaa ni roho ya mauti au roho ya kuua vitu, aidha kuua watu kabla ya muda au kuua vitu. Akianza vitu vinakwenda, baada ya muda vinakufa. Watu wote wana rekodi ya kuanza vitu ila huwa havidumu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuonesha kwamba kuna mtu ametokea ambaye ameweza kuondoka na hivi. Kwa hiyo kulikuwa na key hapa alipokamata neno ya kwamba haya maombi sio kwa ajili ya watoto wetu tu, hata sisi wenyewe yanatuhusu. Kwa hiyo nguvu za Mungu zikakamilisha alichokiota kwenye ndoto.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tunamrudishia Mungu utukufu. Basi usiache kuungana nasi kesho asubuhi 12 mpaka saa 1 asubuhi, lakini pia usikose kongamano Jumamosi na Jumapili, na itakuwa baraka. Kama kuna kitu Mungu amekutendea, usiache kutuandikia huo ushuhuda ili tumtukuze Mungu pamoja nao. Apostle, nimeona watu wanapoteza testimony zao for not sharing and giving God the glory. Unapoacha kushare ushuhuda wako na kumrudishia Mungu utukufu, you can lose that testimony.
Na sio kwamba ni wanapoteza kwamba ni accidentally.
Yes.
Yesu alisema baada ya wale wakoma 10 kupona, aliporudi mmoja, Yesu akusema afadhali, kwa sababu Yesu hakuambia mkipona rudini. Lakini aliporudi mmoja kushukuru, Yesu aliuliza akasema, kupona wote 10, wale 9 wako wapi? Maana yake Yesu anatarajia akikutendea urudi kwake kumwambia asante na kurudisha
Wako wapi? Useme asante.
Yes.
ushuhuda.
Hallelujah. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Oh my goodness, I just wish like tuendelee na kuendelea na this is so good.
Yeah.
Lakini pia ni kwa sababu we have this oneness in the spirit. We are a family in the spirit na Mungu aendelee kutubariki sana. Asante sana watumishi wa Mungu. Thank you so much for joining us. And pastors, thank you so much. Na watumishi wa Mungu ndani ya studio, Mungu awabariki sana. See you tomorrow guys. Have a beautiful sleep. Mungu akubariki na kukutendea mema in Jesus name. Amen.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali
Nimefika, Nimeona mkono wako na sasa nasema wewe. Oh, mahali nimefika, nimeona wema wako na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika,
Oh, na wema wako. Oh, sasa ninasema wewe. Oh, wewe, wewe, oh, wewe, oh, wewe ni Ebeneza, Ebeneza.